Mimi naitwa Saidi Bungara, ni meneja wa mkoa wa Shirika la Nyumba la Taifa Mbeya. Naam, kama vile ambavyo umepata taarifa ni kwamba mchana wa leo kulikuwa kumetokea tetemeko la ardhi hapa Mbeya, na sisi kama wadau, kwa sababu tuna majengo hapa Mbeya, tumepigiwa simu na wateja kwamba bwana, jengo kidogo lina hitilafu kwa maana kwamba kuna mipasuko kidogo imetokea. Kwa hivyo tukataka kujua ni nini tatizo. Basically tumeshawaita wataalamu kwa ajili ya kulifanyia kazi hilo ili watoe ripoti, lakini katika hali ya kawaida ni kwamba jengo halina matatizo, yani ni matatizo ambayo ni ya kawaida sana kwenye jengo, especially likiwa kubwa. Ukiangalia ile jengo ambalo sisi National Housing tunalo hapa ni moja kati ya majengo marefu Mbeya, kwa hiyo tarajia vitu kama hivyo. Uzuri ni kwamba na tayari ripoti imetoka, inaonekana kipimo cha ili tatizo lilikuwa ni hilo tetemeko ni la kipimo cha 5.1 ambalo kiuhalisia ni moderate, sio lenye kuleta madhara makubwa. Kwa hivyo tunawaleta wataalamu ili waje kuangalia na kuwapa comfort wateja wetu. Mwisho wa siku watatoa ripoti ambayo itakuwa ni, lakini kwa kuanzia tu ni kwamba inaonekana hakuna matatizo makubwa kwenye jengo ukiachia mbali nyufa za kawaida. Yeah.
Ndio. Nyufa zaidi zinaonekana hapa mbele. Kuna sehemu nyingine labda mmegundua kuna nyufa ama nini?
Hapana, hakuna nyufa kubwa, na kitaalamu wanasema kwamba nyufa ambazo ni mbaya sana kwenye jengo ni zile ambazo zinakwenda vertically, yani ambazo zinakata beam au frame ya jengo. Kwa kuwa hizi nyufa zinakwenda, yani maana yake zinaonekana zimetokea kwenye sehemu ambazo yaliyowekwa matofali. Kwa hiyo tofauti kati ya ile zege pamoja na tofali ndio ambapo panaleta nyufa. Kwa hiyo sio tatizo ambalo ni kubwa.
Tangu limeanza kutumika, mmejenga limeanza kutumika mwaka gani?
Jengo sasa hivi lina zaidi ya miaka 5 kwenye matumizi.
Sawa sawa. Na mmegundua zaidi madhara kwenye ghorofa ya kwanza au lote kwenye hizo nyufa?
Kiuhalisia wakati wa wataalamu wanaendelea siwezi kuliongelea sana, lakini kawaida ni kwamba tulipokuwa tunapita humu na wataalamu hapana, yani hamna sehemu ambazo zinaonekana zina nyufa. Hakuna.
Kwa ndani hapo.
Hakuna.
Ni kweli tetemeko lilikuwa limetokea kama hata sekunde hazijapita. Katika kutokeaji tetemeko, sisi tulikuwa tunafanya kazi, sisi tuko kwenye vitengo vya usafi. Kama mimi nilikuwepo juu, ghorofa ya juu kabisa. Mpaka linapotokea sisi tulikuwepo juu ya ghorofa, mpaka tukaanza kushuka kukimbia, mpaka tunakimbia tunamaliza mpaka mlango wa chini, tunakuta na vigae vinaanza kudondoka mlangoni pale. Kwa hiyo mpaka wenye jengo wamekuja, wamekagua, wameangalia, wakapiga piga picha, kweli wakakuta itrafu mpaka kreki ya jengo imetokea hiyo.
Na sasa crack imetokea maeneo gani?
Imetokea maeneo ya ghorofa ya kwanza chini.
Pale pale tu mbele panapoonekana au kuna sehemu zingine zimeonekana?
Ni mbele tu pale panapoonekana, maki ilikuwa imecheza, limeyumba.
Ilikuwa linayumba kabisa.
Liliyumba, ni kama limeyumba mara ya kwanza, mara ya pili likarudi, ndio kreki ikawa imetokea pale.
Situation ya wafanyakazi ilikuwaje wakati imetokea, walikuwa?
Na wateja wote wakawa wako ndani wanaendelea kupata huduma yao. Wote ikabidi waache waanze kukimbia na kutoka nje.
Na kwa hiyo sasa nyinyi mmeambiwaje kama wafanyakazi na wamiliki wa hilo jengo?
Wamiliki wa jengo wamekuja, wameliangalia kama ofisi ibidi wazifunge sasa. Wasiendelee na kazi kufanya kazi ya siku ya leo yani.
Tuelezee tukio lilivyokati linatokea, wewe ulikuwa wapi na ilikuwaje?
Mimi nilikuwa mlangoni hapo ndo natoka, ndo hapo kutoka, ndo hapo nakuta natingishika hivi hivyo, tingishika hapo, ndo hapo nakuta ukuta unadondoka huko, ndo hapo nikatoka haraka kabisa, nikamshukuru Mungu, yani hapo amenisaidia.
Na mlikuwa watu wangapi ndani wakati
Ndani tulikuwa kama watu watatu.
Hamna mtu yoyote aliyepata madhara?
Hamna.
Ndio. Na kwenye hiki chumba ambacho ukuta umeanguka, kuna mtu alikuwa yuko ndani humo au?
Hakuwepo mtu yoyote.
Okay.
Kwa jina anaitwa Juma Edison Kapalisia, naishi mtaa wa Isanga, Igoma A. Hili tatizo la tetemeko limetushtua ni wengi sana, sio mimi peke yangu. Mimi nilikuwa nimetoka huko zangu shuleni, mimi watoto nalea mwenyewe, nilikuwa kumchukua mtoto wangu, kwa nimefika hapa, kwa nilikuwa nimeshampikia, kwa tumekaa ndani tunakula. Baada ya kusikia ule mtetemeko ikabidi nibebe mtoto kutoka nje, ndio ikawa inaanguka hii nyumba.
Ila katika athari sijapata athari yoyote zaidi tu ya nyumba kubomoka.
Ndio. Na vitu vyako ambavyo kuharibika nini?
Kuharibika kuna kitu chochote kwa sababu ukuta umeangukia kwa nje. Hakuna chochote kilichoharibika zaidi ya tu kubomoka nyumba basi.